Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Asalamu alaikum, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Katika maisha ya Muislamu, mada yetu ni mawadda, mapenzi baina ya wanandoa na namna gani waweza kuimarisha ndoa yako. Miongoni mwa sababu za kuishamirisha, kuifanya ndoa kuwa ni yenye kustawi siku zote, watu wawili, manake mke na mume, vyovyote iwavyo, jitahidi ulimi wako kuwa mlaini na usiufanye ulimi wako kuwa ni mkavu tena wenye ukakasi. Lugha hii ama maneno haya inawezekana usiwe umeelewa, manake hata vyovyote iwavyo, katika maisha ya ndoa zipo changamoto mbalimbali, na yafahamika kwamba kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Manake mke ana mapungufu yake na mume pia vile vile ana mapungufu yake. Lakini pamoja na mapungufu hayo, wakati unamkumbusha mwenzako kuhusu mapungufu yake, jitahidi ulimi wako uwe mtamu, uwe mlaini. Manake jitahidi maneno yako yawe mazuri, ulimi usiwe mkavu, sauti isiwe ya juu, maneno yasiwe yenye ukakasi. Katika njia ya kurekebishana kwa mfumo huu ni moja katika sababu ya kuifanya ndoa kuharibika na kila siku kumomonyoka. Niwakumbushe tu, Firauni pamoja na yote ambayo aliyokuwa ameyafanya, kufuru zilizokuwa nzito, lakini Allah mtukufu wakati anamwambia Nabii Musa aende yeye pamoja na ndugu yake, alimwambia wamwambie Firauni kwa maneno yaliyokuwa malaini, faqula lahu qawlan layina, nendeni na umwambie maneno yaliyokuwa laini. Sasa huyu ni Firauni aliyekufuru. Vipi mke wako ama vipi mume wako upaze sauti, umpe maneno ya ukakasi? Mapungufu yapo kwa kila mmoja, lakini vema ili tuweze kuzishamirisha ndoa na kuzifanya kuwa imara siku zote, basi tulainishe ndimi zetu, tuzifanye kuwa laini na tuzizifanye kuwa ni kavu kwa maneno ya ukakasi. Ni moja katika vitu ambavyo vitafanya ndoa zetu kuwa ni zenye kukosa mapenzi baina yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafanya.